Madiemu wote mfahamu kwamba kama kulikuwa na tabia hiyo imeanza kutengenezwa, nasema kuanzia leo ishindwe na ilegee. Piga makofi tafadhali. Tunataka tunachoelekeza kende kikasimamiwa, kende kikapate matunda. Naomba niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa Rais halali, hapumziki kwa ajili kulitumikia taifa hili. Sisi tuliopewa dhamana, kila mtu katika eneo lake. Kwa nini tunashindwa kufanya kile kinachopaswa tukifanya? Niwasihi sana. Mimi naomba niwaambie, mimi ni mtetezi wenu ma-DMO na ma-RMO. Ndio maana hata nikisikia kwamba mtu amenyanyaswa kinyume na utaratibu sijisikii. Ndio maana juzi nilipoambiwa kwamba watu wa sekta ya afya za takriban 137 wote wanatakiwa wachangie kulipia nini? Ultrasound. Nikatoa maelekezo siku nikasema hilo jambo nini halipo. Lazima tuwalinde watu. Kama watu wanafanya makosa wawajibishwe kwa makosa yao, lakini sio tuwaadhibu watu kinyume na utaratibu. Hicho kitu hakipo. Ndio maana nasema mimi nawapenda sana ndugu zangu wataalamu wetu. Tutaendelea kuimarisha miundombinu yetu. Tumejenga mwanzo vile vituo vya afya 352, tena hospitali zetu za wilaya, lakini mwaka huu tena tunaenda katika hospitali zingine za wilaya 27 mpya na vituo vya afya 52. Lengo letu ni kwamba tutengeneze mazingira rafiki kwa wataalamu wetu waweze kufanya kazi katika mazingira rafiki. Leo hii mganga mkuu wa wilaya ya Temeke, simama nikuone. Yule pale. Ukienda kituo cha afya cha Buza unamkuta medical officer in charge wa Buza na watu wake wote takriban watano wako katika chumba ambacho kisizozidi kwa futi 10. Alafu mgonjwa amewekewa pazia pale pale anatibiwa. Ukifika pale ni aibu. Kwa hiyo kwa ajenda hiyo naona kwamba bado tuna kazi kidogo ya kurekebisha miundombinu, lazima tuimarishe. Lengo ni nini? Wataalamu wetu ninyi mfanye kazi katika mazingira mazuri, sio kufanya kazi kama katika adhabu, kwa sababu hayo ndio maisha yenu yote, hamkimbii kwenda kokote. Ukiona umekimbia kama Ndungulile sasa hivi waziri, otherwise kama hujaenda huko manake wewe utakuwa daktari mpaka maisha yako, mpaka kama mzee Mtesiwa, mpaka unakufa nini daktari. Kwa hiyo lazima mazingira yako yanakofanyia kazi lazima na tuyaimarishe yawe bora. Jamani, hivi kuna dhambi mtu mganga kuwa chini ya kiyoyozi? Kuna dhambi?